Muhammad sallam. Ama communism ni bora kuliko makomunist wale, na ile hukumu yao ni bora na mfumo wao ni bora kuliko ule alikuja nao Mtume Muhammad sallam. Au demokrasia, demokrasi ni bora kuliko yale aliyokuja nao Mtume Muhammad sallam. Mwenye kufanya kitendo kama hicho atakuwa amekufuru. Hata akisawazisha akasema basi sawa, pia atakufuru. Hukumu yoyote ambayo hakuja nayo Mtume Muhammad sallam haiwezi kuwa sawa kabisa. Kinachokuwa sawa ni kile alichokiweka Allah subhanahu wa ta'ala, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tuchukulie mfano binadamu, haswa katika asri hii tunaoishi, wengi hujifanya kupigania haki za kibinadamu kama wanavyodai human rights. Kwa mfano, mtu akamuua mwenzake, inshallah amemuua kwa kukusudia, ikaondolewa hukumu ya yeye kuuawa. Kwa nini? Kwa sababu wachunga haki za binadamu. Je, haki ya yule aliyeuawa iko wapi? Yule aliyeuawa si binadamu? Yule aliyeuawa pia ni mwanadamu, ana haki yake, na haki yake ni kuwa imma huyu alipizwe kisasi, au ikiwa jamaa zake wameridhia alipe dia, alipe dia, sio? Sasa angalia hukumu ya Uislamu. Hukumu ya Uislamu wasema walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, kuna uhai katika qisas. Mtu aweza kusema vipi kuna uhai na mtu yuuawa? Mtu alipo qisas, na hapa hapa Allah asema walakum fil qisasi hayatun. Wallahi ukitaka kujua hii hikma kuwa Allah ndiye anayewajua hawa aliowaumba akaweka hukumu hii. Siku moja nenda kaone, ikiwa unjaaliwa kwenda mamlaka ukasikia kuna hukumu yasimamishwa kwa mtu ameua, nenda. Huwa waitwa watu uwanjani hivi, waenda, nenda pale ukaangalie, mwaitwa njoni muone huyu, alafu yasomewa mashtaka yake, aliua kadha, imethubutu kuwa ameua, kwa hiyo hukumu yake na hiyo afanya nini? Akatwa kichwa. Sawa. Msidanganywe vile visa ati yule mtu yuaje amfungwa macho, yule mwenye kukata watu vichwa ashikwa, sijui afanye, hakuna chochote, yuaje taratibu. Sasa tekeleza hukumu ya Allah. Anaupanga wakata kama kijembe, kata kisawa sawa, kisha iwawekwa yasomwa aya ikiwa ameua, ikiwa ni hiraba kwa mfano, inma jazao alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu subhanahu fil ardi fasada. Almuhimu yasomwa aya, kisha yule bwana yapita pale, yawekewa kile kichwa, kile kichwa chaanguka pale. Mwanzo ikiwa hukumu ameua, kisha wewe ukatizama ukaona kile kichwa chaanguka, ukitoka pale kama hujala mwanzo huli, nakwambia kabisa huli, siku hiyo hutokula kweli. Kama uenda kula ghadaa utakuwa una kile kichwa tuchaanguka kabisa. Alafu sasa utaondoka mikono yako ikiwa mfukoni kabisa, na wewe utajiona mwenyewe watia mkono mfukoni mwenyewe, wa mnyonge waondoka. Mtu akija karibu wamhepa. Kwa nini wasije nikambwaga nikamuua? Mimi pia nikaenda nikafanya vile. Utajua hikma ya Allah katika hii hukumu, wallahi alazim. Utajua kuwa Allah ana hikma kubwa. Nani wafikiria atakaribia jambo la mauaji baada ya kuona mwenzake amefanya vile? Tena vile kwa lau kama angeli.